Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yaqulu Allahu maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, atubakishie neema ya uhai, na kwa kiasi fulani tunajisikia tuna afya njema. Tumesali sala yetu hii ya magharibi kwa jamaa, na tunatumia wakati huu mtukufu baina al-maghribi wal isha kukumbushana yenye manufaa nasi duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, sisi ni watahiniwa. Tumeumbwa kwa lengo la kuja kufanyiwa mtihani kwa muda mfupi, mtihani ambao kuna siku imetengwa kwa ajili ya kuja kupewa matokeo yetu siku ya Kiyama. Na baada ya kupigwa thamani kile ambacho kwenye dunia hii tumefanya, tutakuwa na moja kati ya mafikio mawili, kama Allah alivyosema katika Suratu Shura aya ya 7, kamwambia mtume wake, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, kama nilivyowatuma wenzako kwa umma zao wakafanya kazi kwenye mazingira magumu, kuna walio wakubali na walio wakataa, na wewe ndo nimekutuma vile vile kwa umati wako huu, na nikakupa kitabu kwa lugha ya Kiarabu. Litundhira umma alqura wa man haulaha, tumia kitabu hiki Qur'an hiyo ili uwaonye watu wa mji wako wa Maka. Maka ndo inaitwa Ummul Qura, mji mama.
Waman haulaha, na miji mingine duniani kote. Litundhira umma alqura waman haulaha, uwaonye watu wa huu mji mama wa Maka na uwaonye watu wa miji mingine duniani. Ujumbe niliokupa ufikishe kote. Watundhira yauma aljam'i, nimekupa mwongozo huu uwaonye watu wachukue tahadhari, wafanye maandalizi kwa ajili ya siku ya mkusanyiko mkuu. Yaumul jam'i ndo siku ya Kiyama, siku ambayo viumbe wote aliotuumba Allah kuja duniani kwa mtihani, anatuamsha siku moja na tunasimama kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya tathmini ya kipi ulifanya duniani, kitu gani unastahiki kuwa ni malipo yako, na wapi utafikia baada ya kumaliza matokeo. Fariqun fil janna, siku hiyo ya mkusanyiko mkuu kuna tapo kubwa la watu litaingia kwenye janna, Allahumma ja'alna minhum. Wa fariqun fi sa'ir, na kundi kubwa litaingia motoni. Kuna watakaokuwa wamefaulu mtihani wao kwenye muda wa mtihani wa maisha yao ya dunia. Umri wetu ndo rasilimali muhimu sana, na yale tunayoyafanya ndani ya umri huu ndo mtihani wenyewe. Siku hiyo tukiamshwa na tukakusanywa kwenye uwanja mmoja, tunaenda kupewa tathmini na matokeo. Baada ya matokeo, kuna watakaoenda janna na kuna watakaokwenda motoni kwenye moto wa sair, waliyadhu billahi min dhalik. Kuna mambo mengi tunaweza kujifunza kupitia hizi aya. Katika Suratu Taghabun aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Sisi binadamu tunajiona ni wateule pekee, tuna akili sana na tunajisikia tuko huru kufanya kile ambacho akili zetu zinaweza kutubunia. Na tunapotumia uhuru wetu, mengi tunayoyafanya huwa tunajipasishia wenyewe. Tunafanya mambo tukijiona tuko sawa, kumbe kwa utaratibu wa Mola Muumba tunakuwa tumekosea. Na kuna mambo tunakuwa tunayachukia, hatuyapi umuhimu, kumbe kwa upande wake Mola Muumba hayo ndiyo yenye umuhimu kwetu. Sasa tumegawanyika kama binadamu, wengine tunakuwa wazuri, tunajua yale anayoyataka muumba wetu sisi ndio yanatakiwa yawe kipaumbele chetu. Allah akatuma mitume akawapa na vitabu vya mwongozo. Mitume hawa wamekuja kwa lengo wawatoe watu kwenye visa, kuwaelekeza kwenye nuru. Watakao amini Allah ndo atawatunza peponi, watakaokataa atawaadhibu motoni. Kwa hiyo kuja kwa mitume waliopewa vitabu vya mwongozo, tukawajibishiwa ya kuwajibishiwa, tukaharamishiwa ya kuharamishiwa, ni sehemu kubwa ya ufaulu wetu tutakapoyaamini hayo. Kwa hiyo Allah akasema kwenye aya hii, faminkum kafirun, baada ya kuumbwa mkajisikia mko huru kwenye dunia yenu hiyo, mkiletewa zile taarifa za Mola Muumba, wengine mnaamini, na athari ya imani munajali na kuyafanyia kazi yale mambo yalokuja kwa muktadha wa imani. Wa minkum kafirun, na miongoni mwenu kama binadamu wako wenye kukufuru, wanapinga na kukataa kabisa yale walioambiwa wayape umuhimu, washughulike nayo, wanayakataa, wanayatupilia mbali. Wallahu bima ta'maluna basir. Ala kulli hali, waumini, makafiri, watendaji na wazembe, mmechanganywa kwenye uwanja mmoja wa dunia hii kwa muda. Allah anayaona munayoyafanya. Wallahu bima ta'maluna basirun, Allah yale munayoyafanya yote anayaona.
Anayahifadhi na kwayo ndo atakuja kuwalipa. Na katika sura inaitwa Suratu Muhammad, na wanawachuoni wameita jina wakaita Suratul Qitali, kwamba ndiyo sura ambayo imekuja kuwafundisha Waislamu kwa mara ya kwanza mbinu za kupambana na maadui zao. Kwa hiyo wakaita Suratul Qital. Sura hii ndio imekuja kutufundisha kupigana. Sura ya 22 imekuja kutoa ruhusa ya kupigana. Hii imekuja kufundisha kupigana na maadui. Sitaki niende huko, sio mada yangu kwa leo. Mada yangu kwa leo ni kwamba sisi ni watahiniwa, lakini kuna mambo tunayafanya kwenye mtihani wetu kwa sababu ya uzembe tunafeli, hali ya kuwa wenyewe tunajiona tuko sawa, tumepatia, kumbe tumefeli. Na kuna mambo muhimu ya kutupa sisi ufaulu tunayadharau, ni muhimu, lakini sisi huwa kwa sasa hatuuoni ule umuhimu wake, kwa hiyo tunayawacha. Ya kufanywa hatuyafanyi, kwa hiyo tunapoteza credit, tunapoteza marks. Yale ya kuachwa yenye hatari ndo tunayafanya kwa sababu yanapendeza. Kwa hiyo kwenye Suratu Muhammad aya zake tatu za mwanzo Allah amesema hivi: alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u albatil wa anna alladhina amanu ittaba'u alhaqqa min rabbihim kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Tumeambiwa tuko makafiri na tuko waumini, na Allah ametuchanganya kwa hatua hii ya mtihani, tuko hapa pamoja, na anasema anafuatilia, anahifadhi, anaona tunayoyafanya. Sasa tofauti yetu hiyo siku ya kwenda kupewa matokeo itakuwa kama ifuatavyo: alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wameukataa ule ujumbe waliopelekewa duniani, hawakutosheka na kukataa wenyewe, wasaddu an sabilillahi, wakafanya na juhudi ya kuizuia hii dini isiingie kwenye maisha ya watu. Asaddi ni kuzuia, kupingana kabisa. Kama kuna watu wanajua sisi tumeumbwa, wakamjua muumba wao, wakajua tumeagizwa mambo, wakajua tumekatazwa mambo, wakawa wako tayari kuendana na kile walicholetewa. Kuna wengine wanasema ila hilo dini yenu hiyo hapa sisi hatuitaki. Mtakuwa mnafanya juhudi ya kutafuta radhi ya Allah na matokeo mazuri baadaye, lakini miongoni mwenu kuna watu wanasema hili tukiwakubalia hawa kushikamana na dini yao, kwetu sisi ni tatizo. Sisi binadamu, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, kati yenu kuna makafiri hawamtambui kabisa muumba wao, hawampendi hata kumsikia, wana mambo yao wenyewe ndio kipaumbele chao. Na wako waumini, lakini hawa waliokufuru hawataki kuwapa fursa waumini wakakaa sawa kwenye maisha yao ya ibada. Kwa hiyo Allah kasimulia hivi, alladhina kafaru, waliokufuru, wasitosheke na kukufuru wenyewe, wasaddu an sabilillahi, wakawazuia watu wenye kutaka kuiendea dini ya Allah. Adalla a'malahum, makafiri kama hawa matendo yao Allah anayapotezea, hawalipi thawabu, hata watazama kwa jicho la rehema. Makosa wanayoyafanya ni makubwa, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo Allah anawachukia. Kwa Sababu ni waharibifu. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, wakawa na ujasiri kwa mujibu wa imani yao, wakaitia imani yao kwenye utendaji, yale walioamrishwa wakawa wako tayari kuyatekeleza, japo wengine hawataki. Walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Lakini kama kuna waumini, alladhina amanu, walioamini, waamilu salihati, na wakaithibitisha imani yao kwa kutenda matendo mema yatakiwayo. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad. Hii ni msisitizo khas kuonyesha yoyote anayetaka radhi ya Allah, anayependa kwenda akhera akiwa karidhiwa, hana budi kuutambua utume wa Muhammad. Kuna watu wanaitwa ahlul kitabi, wametangulia kuletewa mitume, wanawatambua mitume hao, wanavitambua vitabu na wamesema wako tayari kwenda mwendo wa dini. Lakini kanuni ya Allah, mitume wote kawafanya kama ndugu. Ujumbe waliokuja kuhubiri kwenye dunia hii ni mmoja. Ukimkataa mmoja tu katika mitume wa Allah, sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Sisi tumefundishwa kuambiwa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatumbagui yoyote katika mitume wa Allah, wote tunawatambua. Lakini kuna watu katika sisi binadamu wenzetu wana ubaguzi, wanasema huyu nimemkubali, lakini huyu namkataa. Kwa hiyo ili uwe muumini wa kuiwa radhi na Allah, lazima uutambue utume wa Muhammad. Ndio maana ikawekwa hapo jumlatun i'tiradhiya, Allah kaweka kumaanisha waumini wanaojisikia wanataka radhi ya Allah hawana budi kumkubali mtume huyu wa mwisho. Wa huwa alhaqu min rabbihim, na aliyoteremshiwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wao, yule yule aliyemtuma Nuhu, Ibrahimu, Hudi, Saleh, Musa, Isa na wengineo, ndo huyo huyo aliyemtuma Muhammad. Utambaguaje? Alladhina kafaru, watakao kufuru, wasaddu an sabilillahi, wakaizuia dini ya Allah. Hawapendi kuona inaendelea, hawapendi kuona watu wanashikamana na dini hiyo. Adalla a'malahum, matendo yao yale yanayoonekana mazuri Allah hatoyatambua, atayapotezea ujira wake. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na imani yao wakaitendea mema, wameamini na wakapractice. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wakayaamini yote aliyoteremshiwa Muhammad. Wa huwa alhaqu min rabbihim, nayo aliyoteremshiwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wao. Kafara anhum sayiatihim, Allah atawasamehe makosa yao. Waumini watendaji wanaomwamini Muhammad, Allah atawasamehe makosa yao. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea jambo lao. Wanayoyafanya duniani yatathaminiwa kuwa ni ibada, yakenda kuwekwa katika kumbukumbu, yanawekewa thamani yake mapema. Siku ya hisabu wanalipwa ujira wao kwa yale walioyafanya. Aslaha balahum, Allah atawatengenezea jambo lao. Kabla ya kuendelea mbele kwenye aya hizi mbili, kuna vitu vya kujifunza. Kimoja ni kwamba kumbe binadamu wote ni wakoseaji. Hakuna anaishi juu ya mgongo wa ardhi era free akawa hafanyi kosa. Wote ni wakoseaji. Waumini wanakosea na makafiri wanakosea. Wote ni viumbe wa muumba mmoja. Matayarisho ya kuumbwa kwao yanafanana, na muumba ni muweza wa kila kitu, kama alivyojinadi kwa kusema walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, la amana man fil ardi kulluhum jamia, Wanadamu wote ardhini wangeliamini. Angetaka kuwalazimisha kuwaumba kwa namna ambayo hawaasi kama alivyowaumba malaika, watu wote wangeamini. Sasa tunachojifunza, Allah ni muweza. Angetaka kuwaweka wanadamu katika umbile ambalo hawatokosea, watamtambua muumba wao, ingewezekana. Lakini kawaumba wana udhaifu, wana mapungufu, wanafanya makosa. Sasa kwa nini hawa anasema atawaadhibu na hatoyakubali mema yao walioyafanya? Kisa wamemkufuru. Na unaweza ukatengeneza sababu dharura ukasema wamemkufuru kwa kutokumtambua, sio kibri. Unaweza ukatengeneza dharura. Lakini na hawa wanaosema ni waumini watendaji, kumbe na wao wanakosea pia. Kwa nini anasema atawasamehe makosa yao na awatengenezee jambo lao, athamini juhudi zao za kiutendaji na aje awalipe ujira mwema? Ukienda huko na akili inaweza ikakutuma uende huko, Allah anakutoa kwenye maneno yanayofuata. Dhalika, Allah amehukumu hivyo. Makafiri kweli hawalipi, waumini kweli wanakosea, lakini atawasamehe. The reason behind, sababu iliyopo ni kwamba dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil. Allah kahukumu hivyo kwa sababu makafiri wamefata muongozo sio, wamefata kitu batil, hawakupatia. Na kutokupatia kwao si kwa bahati mbaya, si kwa sababu ya ujinga, ni makusudi. Wameonyeshwa haki wakaikataa, wameambiwa hii ni batili wakaivangatia. Kwa hiyo wamechagua kile walichochagua kwa sababu zao wao wenyewe. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil, Allah amehukumu hivyo kwa sababu hawa waliokufuru wamefuata batil. Batil ni kitu kisicho sahihi. Kwa lugha zenu za sasa mnasema kitu feki, kitu real kipo kakikataa, ukaenda ukachukua feki, huwezi kufanikiwa. Wa anna alladhina amanu, na ama hawa walioamini, ittabau alhaqa min rabbihim, wao wamefuata haki kutoka kwa Mola wao. Waumini wamefuata kitu sawa, makafiri wamefuata kitu kisichokuwa cha sawa. Na wanasema watu wa falsafa, wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, kama umeelekezwa njia hukuipenda au hukuifahamu, ukakosea ukashika njia nyingine, utapotea, hufiki kuliko kusudiwa. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, kila anayekosea njia hupotea. Kwa hiyo hawa makafiri wameelekezwa njia, lakini hawakuipenda, wameichukia na wakaikataa. Kwa hiyo kukataa kwao malipo yake ni kwamba na wao watakataliwa. Waumini wameelekezwa njia wakaikubali na wakaitumikia. Kwa hiyo kukubali kwao na kutumika kwao kutakuwa na faida. Kwa nini hawa wanakosea waumini alafu wanasamehewa? Kwa nini makosa ya makafiri wasisamehewe? Sababu ndo hiyo hiyo. Kuna hadithi inatafsiri hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba ulimwengu, kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, akaumba na vingi vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, akatayarisha na vingine tunavyovijua na tusivyovijua, kama moto na pepo viliumbwa mwanzo, sisi hatujaja. Kwa hiyo kaumba kila alichotaka kuumba. Sisi binadamu ni viumbe tulokuja mwisho. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, imempitia binadamu kipindi kirefu cha zama za kuwepo kwa ulimwengu, Binadamu hakuwa kiumbe mwenye kujulikana. Kaja mwisho kabisa, baada ya muda mrefu ndo kaja binadamu. Kwa hiyo hiyo zamani kabla binadamu kuwepo, alipomaliza Allah kuumba ulimwengu, daa Jibril, alimuita Jibril. Jibril ni malaika na ana dhamana kubwa mbele ya Allah. Muta'in thamma aminun, anatiiwa maagizo yake kwenye ulimwengu wa malaika na ni mwaminifu kwenye dhamana alizopewa. Jibril alayhi salam. Jibril ndiye mshika na nafasi ya udhamana ya kusimamia shughuli za kiutawala zote kwenye ufalme wa Allah. Ndio maana yeye akaitwa Safirul Anbiya. Yeye ndiye anayeleta ujumbe kwa manabii wa kibinadamu, washushe huo muongozo anaoutaka mmiliki wa ulimwengu huu, nini kitendeke kwenye ulimwengu. Na sisi wanadamu tulipoumbwa tumeitwa makhalifa. Khalifa huwa ni mwakilishi anayemwakilisha mfalme aliyemtawalisha, akampa wadhifa eneo fulani, lakini hana mamlaka ya kuongeza wala kupunguza, anafata taratibu alizopangiwa. Kwa hiyo kwa dhamana zake Jibril, Allah alimuita alipomaliza kuumba. Faqala lahu, Allah akamwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila nari, nenda kwenye moto. Hapana, nimekosea. Daa Jibril, alimuita Jibril, faqala lahu, akamwambia idhhab ila aljannati, nenda kwenye pepo. Wanzur ilaiha, kaikague vizuri. Wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, yakague mambo ambayo nimeyaandaa kwa watakaostahiki kukaa huko peponi. Aliambiwa aende peponi kwanza, kwa dhamana yake yeye ndo alistahiki aende, inamuhusu. Idhhab ila aljanna, nenda kwenye pepo. Wanzur ilaiha, ikague vizuri pepo. Wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, uyakague mambo mbalimbali niliyoyaandaa kwa watakaokaa huko peponi. Fajaaha Jibril, Jibril akaja kwenye eneo la pepo. Wa nadhara ilaiha, akaikagua vizuri kila mahala, akaitembea yote. Wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, akayakagua na mambo mbalimbali ambayo yako peponi, ambayo Allah kayaandaa kwa wakazi wa peponi. Falamma raja, aliporudi Jibril, maana kuna sehemu hapo ndipo anapopewa maagizo, nenda pahala fulani, anatoka hapo kwenda alikoambiwa. Akirudi huko alikoambiwa, anarudi hapo kwenye Arshu Rahmani, anatoa ripoti. Kwa hiyo kuna masafa marefu katoka hapo alipochukua maagizo mpaka alikoambiwa aende, nako ni kupana, katembea mote, kaangalia kila kitu. Falamma rajaa, aliporudi, qala, kapeleka ripoti yake akasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa nguvu zako na utukufu wako, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, ni mahala pazuri mno, pana neema nyingi. Yale yote ambayo umeandaa kwa hao viumbe wa kukaa humu yamekamilika. Bila shaka watakaposimuliwa habari ya pepo, hakuna atakayesaza, hakuna atakayebakia, wataingia peponi wote. Fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa nguvu zako, la yasma'u biha ahadun, hakuna yoyote atakayesikia habari ya pepo, illa dakhalaha, ila ataingia tu peponi. Piga ua, wanasema watu wa mjini, atafanya juu chini mtu aje peponi. Yako yale mambo ambayo anayataka. Faumira biha, akaambiwa pause hapo hapo. Allah akatoa agizo jengine huko, ana watendaji wengi. Ikaamrishwa ile pepo, Fahuffat bil makarihi, ikazungushiwa mambo ya karaha. Huffat, imezungushiwa, yani mle ndani peponi hamkuharibiwa chochote, muko kama alivyokuona, lakini sasa huku pembezoni mwake huku nje kukazungushiwa mambo ya karaha. Makarihi huwa ni mambo ambayo hayapendezi tu kwa mtu kuyaona au kuyasikia, yakapambwa huku nje ya pepo. Kama pepo ni mji, basi kukatengenezwa pori huku nje ya mji huo la vitu visivyopendeza. Karaha huwa haina madhara jamani. Karaha ni kwamba mtu hapendi tu. Wewe mwenyewe una karaha zako hapo, unapiga misosi, unakunywa vinywaji, mara unashikwa na haja, unaenda chooni. Haja yako mwenyewe haikukirihishi, lakini ukiikuta ya mwenzio utaanza au si kweli? Inakirihisha. Wewe hapo afya yako ni kwamba kwenye throat kuwe kuna maji maji, unameza mate kila wakati, salivary gland inatoa mate, unameza mate yako. Lakini unaonaje ukutane na mtu fedhuli apige ho po akutemee mate? Hayakudhuru, lakini unakirihika, upendi. Natoa mifano ya vitu ambavyo ni karaha, mnifahamu eh? Karaha haidhuru, inakirihisha tu, hupendi. Kwa hiyo kakuta pepo iko nzuri, lakini huku nje ikazungushwa mambo ambayo ni karaha karaha. Thumma qala, alafu Allah akamwambia Jibril, irja ilaiha, rudia tena mara ya pili, rudia tena kwenye pepo mara ya pili. Wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, nenda kaangalie mambo niliyoyaandaa kwa wakazi wa peponi. Falamma rajaa, Jibrili aliporejea mara ya pili, fa idha hiya qad huffat bil makarihi, kaikuta pepo imezungushiwa mambo ya karaha karaha. Kaingia na ndani kwenda kuangalia tena, kakuta ndani kuzuri vile vile, hakujapanguliwa lolote, hakujaharibiwa chochote, neema zipo, raha tupu. Lakini kabla ya kufika huko ndani kwenye neema na raha, huku nje kuna mambo ya karaha karaha, maudhi maudhi. Falamma rajaa, aliporudi Jibril mara ya pili hiyo, qala, kasema, fabiizzatika, Mola wangu ninaapa kwa nguvu zako, laqad khashitu an la yadkhulaha ahadun, ninachelea kwamba hatoingia hata mtu mmoja. Ndiyo ndani kuzuri, ndani kuzuri kuna neema na raha, lakini hao mabwanyenye waliopangiwa kuenda kule, hivi vya huku nje vinawakirihisha, vitakuwa ni kikwazo kwao kuingia peponi. Watazuilika kuingia peponi kwa sababu ya karaha zilizoko nje. Kaangalia upande mmoja, peponi kuko hivi, akasema kauli mbili. Kauli ya kwanza akasema hatosikiapo yoyote habari ya pepo ila ataingia. Kauli ya pili akasema nachelea haingii mtu. Maana unaambiwa tu msikiti mkuu wa Ijumaa kuna biriani, kuna shughuli mmoja Mheshimiwa Rais kasema atatoa 20,000 20,000 kwa kila atakayekwenda kwenye dhifa hiyo, kuna hivi kuna hivi. Kila mtu atapigana aje kwa kile kilichotangazwa. 20,000 jua kali hii ina mshiko mkubwa, unafanyia kidogo mambo mawili matatu. Lakini sasa kabla hujafika ukute watu wenye kofia nyekundu huko wameshikilia majibwa, wana na zile bunduki zao fupi za kupigia mabomu ya machozi, alafu wanakufokea fokea, we nani kakuita huku? Ushaambiwa kuzuri njoo, na wale hawatokupiga, lakini harassment watakayokufanyia. Mwingine anasema siyawezi mambo haya mimi, naenda zangu. Au si kweli? Pazuri ndani, Hafukuzwi mtu, lakini nje kabla hujafika huku kuna usumbufu. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo Allah kataka waja wake waende peponi, lakini katengeneza mazingira ya kuwapima kwanza akili zao, ufahamu wao, utiifu wao, akafanya kitu hicho. Pepo nzuri na kila anayesimuliwa anaipenda, lakini kusogea huko unavyoviona nje ya pepo kabla hujafika huko kwako wewe vinakuwa ni vikwazo. Sasa kwa sababu kaenda pahala pamoja tu Jibril akaambiwa sawa, kama hawaendi peponi kwa sababu ya hizi karaha, qala, Allah akamwambia idhhab ila nari, nina alternative nyingine, kama hawakuenda huku kuna pengine nitawapeleka. Idhhab ila nari, nenda kwenye moto, wanzur ilaiha, kaukague, wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, ukayakague na yale mambo ambayo nimeandaa huko motoni kwa wanaostahiki kwenda motoni. Nenda kaukague moto. Hawakwenda huku peponi kwa kuogopa haya maudhi kidogo, nitawapeleka huku. Fajaaha Jibril, Jibril akaja kwenye moto, wa nadhara ilaiha, akaukagua vizuri, wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, akayakagua na mambo mbalimbali ambayo Allah ameandaa. Lakini kabla ya kuingia huko ndani, falamma jaaha, alipofika kwenye moto, fa idha hiya tarkab ba'daha ba'da, kaukuta moto ndimi zake zinapandiana zenyewe kwa zenyewe. Ni moto wa kuwaka, sio kama moto wa umeme ambao huoni, moto hasa unaowaka. Sema hii shughuli ndo watatiwa watu humu ndani. Akaingia humu ndani akakagua mambo mengine kama alivyoambiwa, pamoja na kwamba ni moto, lakini ziko na adhabu nyingine mbalimbali mbaya mbaya. Falamma rajaa, aliporudi kule mahala alikokuwa anachukua maagizo, qala, akasema Jibril, fabiizzatika, ninaapa kwa nguvu zako Mola wangu, la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha, hatosikiapo yoyote habari ya moto alafu akaingie kule. Haingii mtu kule. Motoni kuna maudhi, kuna karaha, peponi kuna karaha nje, lakini sio kule motoni kuna adhabu. Karaha na adhabu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yeye kwa mtazamo wake wa awali akaona la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha, hakuna yoyote atakayesikia habari ya moto alafu akaingie motoni, haingii mtu kule. Faumira biha, pakatolewa agizo jingine kule kwenye moto, fahuffat bishahawati, moto ukazungushiwa pembezoni mwake matamanio, vikorombwezo, vivutio, urembo. Jibrili yuko huku hana habari kinachoendelea. Ilipomaliza shughuli ya kuuzungushia moto matamanio, thumma qal, kisha Allah akamwambia Jibril, irji ilaiha, haya rudia tena kule kwenye moto, wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kakague vizuri niliyoyaandaa kwa wakazi wa motoni. Falamma rajaa, Jibrili aliporudi mara ya pili, fa idha hiya qad huffat bishahawati, kakuta ule moto nje umezungushiwa mambo ya matamanio. Kuna vitu huku nje ambavyo roho inapenda. Kakagua tena ndani kuko vile vile, hakujapanguliwa kitu, lakini nje kaona hii tatizo. Falamma rajaa, aliporudi kwa Mola wake, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa nguvu zako, kwa utukufu wako, laqad khiftu, hapa mimi ninaogopea kwamba la yanjua minha ahadun illa dakhalaha, kwa hali ya wasifu wa nje ya moto ulivyo, naogopea kuwa hasalimiki yoyote, wataingia wote motoni. Sasa angalia, Allah ni mwenye kutupa mitihani.
Kuna watu hufanya interview maeneo ya kazi, na interview ziko za aina nyingi, sio zile za kuandika tu, maswali ya kuandikwa karatasini au za kuulizwa na kujibu maswali. Interview ziko za aina nyingi. Wanakujaribu watu kwenye uaminifu wako, kwenye ukweli wako, kama ni mtu mwenye insafu au huna insafu, kwa vipimo vingi. Na Allah kabla ya kumpeleka mja wake motoni au peponi, kataka atumie kipindi hichi cha dunia tulionayo kutujaribu, ili yule anayestahiki kwenda peponi ayafanye yale mambo kivitendo hapa ardhini, awe anastahiki kweli, huyu ni mtu wa peponi, kafanya vizuri. Na yule wa kwenda motoni ayafanye yale ambayo yatampeleka motoni hapa duniani, ili iwe ni kielelezo kwake, huyu anastahiki kwenda motoni. Akihukumiwa kwa ushenzi, alikuwa ni mshenzi kweli, na ushenzi kautenda kwa vitendo hapa ardhini. Akiambiwa huyu ni muaminifu na mkweli, ule ukweli na uaminifu anautekeleza hapa ardhini kabla hajenda akhera. Kule ni matokeo, hapa ni mahala pa kufanya. Sasa kauli mbili za peponi, ya kwanza akasema atakayesimuliwa pepo yoyote atapiga auwe aende peponi. Ya pili, baada ya kuona yaliyoko nje, akasema nachelea kwamba haingii hata mtu mmoja kwa kukimbia haya maudhi ya nje. Naambiwa tunasimuliwa huko ndani kuzuri, nje hali hii ndo kuna uzuri kweli huko ndani. Kwa hiyo mtu anasimuliwa tu pepo nzuri, ina majengo ya fahari, maisha mazuri, vyakula vya kutosha, hufanyi kazi, we unastarehe tu. Yote kila mtu anapenda mambo hayo, lakini kuna mambo ufanye hayo ya kufanya ili uende huko ndani. Hizi ndo karaha zenyewe. Mambo yote tuliyoagizwa ambayo Allah anayapenda yanachukiza kwenye nafsi zetu. Shahangaika mwenyewe kufanya kazi, umepata ulichopata, umepiga mahesabu, umeweka faida, halafu huku Mola wako anakwambia anawapenda wenye kuswali usiku. Unaambia nani aswali usiku? Ah, mke wangu bomba kama huyu ni mwache. Nakumbatia bibi kucha mpaka asubuhi. Na pengine hiyo swala ya asubuhi usiwahi jamaa, maana unashtuliwa na adhana. Ukimaliza kushtuka ukoge ufanye, hata ukija huku watu wanapiga adhkari. Ni ngumu. Ndo maudhi ya kwenda peponi. Kuna amali unatakiwa ufanye, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akili yako ukipiga thamani yale unaambiwa ufanye, usema yana faida gani kwani? Hivi mimi nikisimama hapa nikasimama nikainama nikainuka, ndo nafanya nini la maana? Akili inakwambia hamna maana yote, tunasumbuana tu. Unaachilia mbali, husali. Akili yako iko kwenye pesa kwa sababu unajua faida ya pesa. Nikikaa dukani muda huu mimi mpaka watu wakimaliza kuswali mimi nishauza 300,000. Nifunge duka mimi kwa kwenda msikitini, uende. Hizi ndo karaha. Mambo yaliyoamrishwa ambayo Allah anayapenda, yanayokupa wewe maksi za kwamba uende pazuri, nafsi yako inayachukia, haiyapendi. Ndo karaha za kwenda peponi. Lazima utende amali zinazoambiwa njema. Lakini matamanio ndo yamepambwa peponi. Unaambiwa usiibe. Unaona mwenzako kawekwa kwenye nafasi ya ofisi ya umma, miezi 6 tu keshajenga nyumba 2 zamana. Akimaliza na miezi 6 ana magari 8 ya bei mbaya. Anasema jamaa ana akili kweli kweli. Mwizi unamwambia ana akili. Unamuona ana maisha, anapendeza. Mwizi anaiba, wewe unamsifu ana akili. Mambo yote ya motoni yako hivi, yana mvuto kwenye nafsi. Sasa kama ni fensi imezungushiwa vivutio, kila unachokiona unakitamani. Ukikiona hichi ushanufaika nacho, kule kuna kingine unasogea mpaka unatumbukia kwenye hilo shimo la moto. Kilichokuvuta ni vile vivutio. Unalewa starehe, anasa, hatimaye muda umekwisha, fulani katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaburi lake analoenda kufikia hakulitengeneza baya, kazubaishwa na vile vivutio vivutio.
ambavyo ni amali mbaya zisizopendeza zinampeleka motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maisha yetu haya ya kukaa hapa duniani muda wake ni mfupi. Hata kama utaishi miaka 200, wenzetu huko nyuma waliishi 1000 na imekwisha, na wako barzakhi sasa hivi, kiama hakijafika. Kwa hiyo na sisi hapa mtu miaka 50 60 anakwenda zake, kesha maliza muda. Lakini we muda huu upewe 200 inaisha tena kama kucheza tu, inaisha. Kile ambacho umekifanya kwenye miaka yako 200 huko mbele, aidha kitakupeleka mahala pazuri au kitakupeleka mahala pabaya. Kama utakuwa ni mtu usiyejielewa, ukaingia kwenye mitego ya vivutio na matamanio, unaharibu future yako, unafanya mambo ya makosa, na ukimaliza muda unamalizia vibaya, unakwenda motoni. Kama ni mtu unayejitambua, utastahimili zile karaha karaha, usogee sogee kidogo kidogo mpaka unaingia kwenye geti la kuingia peponi. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo hii ndo hikma ya Allah kusema watakaokufuru nimewapa mpango wangu, mpango kazi, stadi ya maisha, nataka waishi hivi. Watakaoukataa mpango wangu na wakawakataza wengine wasiutekeleze, hawa ndio maasimu wangu, nitawatia motoni, na mema wanayoyafanya sitoyakubali. Lakini watakaokubali mpango wangu na wakafata taratibu zangu, hawa hata wakikosea makosa madogo madogo, kwa ile juhudi yao kubwa ya kupatia, nawasamehe makosa yao na ninawarekebishia utaratibu mzima wa ufaulu wao wa kwenda peponi. Kwa nini hawa unasema unawapotezea huwalipi? Ndiyo, hawa wamekufuru, wameukataa utaratibu. Hata kama unasoma mahesabu, naambiwa hesabu hii tumia formula fulani, ukitumia wrong formula huwezi kupata right answer, au si kweli? Kwa hiyo ndio hivyo, na kwa Allah vile vile, hukutaka alivyopanga, utakavyojipangia mwenyewe na yeye hakubali. Ukifata alivyopanga anakubaliana na wewe, na yote unayoyafanya yanakuwa yako sahihi, yatakufaidisha. Na ukikosea any mistake, anakuwa ni mwepesi kukusamehe. Kwa hiyo hawasamehe makafiri kwa sababu wamefata utaratibu sio. Anawasamehe waumini kwa sababu wameukubali utaratibu sahihi. Muumini ameambiwa basi tubia, akakiri kweli nimekosea, akatenga wakati akatubu, katamka maneno na akaonyesha vitendo, nimetubu Mola wangu. Huyu kapatia. Kafiri Yesi kaambiwa na yeye atubu, kakataa, atafanyaje? Kwa kumalizia maneno yangu ni kwamba wanawachuoni wanatuambia wakoseaji wako wa namna mbili. Kuna mkoseaji anaitwa khatiun na kuna mkoseaji anaitwa mukhtiun. Maneno haya mawili yote yanatokana na neno moja, al-khata'u, kosa. Al-khata'u ni kosa. Kwa hiyo kuna khatiun ni mkoseaji na mukhtiun ni mkoseaji, lakini khatiun ni yule anayefanya kosa kwa makusudi, kajiandaa hasa, mimi hicho mnachotaka nyinyi sitaki, ninafanya ninavyotaka, nafanya hivi. Huyo anafanya kosa la makusudi, kapania kukufuru. Mukhtiun ni kwamba kakubali ule utaratibu, lakini yanatokezea mazingira yakamfosi akosee, afanye makosa, na ishara ya kwamba kakosea kwa bahati mbaya, akishafanya kosa lake anaanza kuhangaika, anajuta, analia, anatafuta nafasi ya kusamehewa. Hawa ni wakoseaji tofauti, kama baba yetu Adam na adui yake Ibilisi. Adam kapewa masharti, kayakiuka, kakosea, na Allah akathibitisha, faasa Adamu rabbahu waasa Adamu rabbahu faghawa. Adam kamwasi Mola wake akapotea, kakosea. Inafahamika hiyo aya, iko kwenye sura Taha. Na Iblisi naye kaambiwa, kapewa amri, kaikataa. Hakukasirikiwa tu baada ya kukataa, kaulizwa masuala mengi. Ya Iblisu, ma mana'aka alla tasjuda lima khalaqtu biyadayya, Astakbarta am kunta minal alin, we Ibilisi, nimekuamrisha uabudie, usujudie kitu nilichokiumba mimi mwenyewe kwa mkono wangu, kilichokuzuia usisujudie nini? Kama ingelikuwa ni mwelekevu angeomba radhi yakaisha, lakini kwa sababu kafanya kosa la maksudi akasema ana khairum minhu, siwezi kutoa heshima kumheshimu huyu, mimi ni mbora zaidi kuliko yeye, mimi mtukufu zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, huyu umemuumba kwa dongo. Mahala pengine kaulizwa swala hilo hilo, jawabu yake akasema lam akul liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi sio wa kusujudia kitu ulichokiumba kwa tope zinazovunda, sio mimi. Kibri, kosa la makusudi. Lakini Adam kakosea pia, na Mola wake anakiri kakosea Adam, kaasi. Lakini alipoambiwa omba radhi, sikaomba radhi, sikapewa maneno ya kuomba msamaha akayatumia. Kasema rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa hivyo irhamna rabbuna ighfir lana rabbana warhamna, Mola wetu tusamehe na uturehemu, tumekosea. Kama hukutusamehe tutaangamia. Huyu kaambiwa tubu, katubu. Huyu kaambiwa tubu, hakutaka na hajataka na hatotaka. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuchagua moja kati ya hizo njia mbili. Tutakuwa na kibri kusema mimi sikubaliani na lolote katika mambo ya Allah, mimi nina mpango wangu bwana, mimi na akili yangu, mimi na elimu yangu. Ukaendekeza akili yako, elimu yako, ukafanya utakavyo, uliopangiwa yote ukayakataa, itakuwa unakufuru kwa maksudi. Na kama unakufuru kwa maksudi, hustahiki kusamehewa wala hustahiki mambo mazuri unayoyafanya yakubaliwe. Kuna watu makafiri hawana imani ya Mungu, lakini watu wazuri, wana insafu, wanatoa misaada, wanafanya mambo ya kusaidia jamii, yale yaliyoagizwa kwenye vitabu vya dini wanayafanya, lakini Allah anasema adalla amalahum, kwa kule kukosa kuamini tu matendo yao mazuri wanayofanya siyakubali. Kwa hiyo na mimi na wewe tujichagulie, kama tunayaweza wenyewe mambo yetu, si lazima tuelekezwe na yeye, tumkatalie, tumgomee, alafu tuangalie kama akili zetu zitatuvusha salama, na hatuna jinsi kwake, lazima tutarudi tu. Kwa hiyo tukijisikia hatuwezi ugomvi na Mola wetu, lazima tusalim amri, tufate utaratibu, tufanye vile ambavyo yeye anataka, ili hatima yetu hapa iwe nzuri. Hii kufata ulivyopangiwa ndo yale tuloambiwa ni karaha karaha, hupendi lakini unatakiwa uobey order, huna khiari hapa, umeletwa hujaja mwenyewe, alafu unahudumiwa tangu ulipoumbiwa moyo tumboni kwa mamako ukaanza kupiga, haujasita mpaka leo unadunda, unasukuma damu ukapeleka, inarudi inasafishwa, inaenda tena kwenye mfumo, na siku moyo ukigoma ndo maisha yameisha. Sasa wewe hapo ulipo unahudumiwa, unavuta pumzi, unaingiza ukatoa, unaingiza ukatoa, hata ukilala unapewa huduma hiyo, we unahudumiwa. Kiburi cha nini? Fanya mambo kwa kufata utaratibu ili uondoke hapa salama baada ya muda wako kumalizika. Kwa leo napenda niishie hapo. Wa ala hadha alqadri aqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kwa muda huu mchache tukiwa tumekaa katika majlisi hii ndani ya msikiti kwa lengo la kusikiliza nasaha kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Mselem bin Ali. Kwa wale ambao nadhani walikuwa wanasikia tu kwenye maredio au wanasikia kwenye vinywa vya watu, shekhe wenyewe hawajamuona kwa macho yao, lakini leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta hapa, yuko mbele yetu, na alhamdulillah ametupa nasaha ambazo kwa nasaha hizi ndugu zangu inapasa sote inshallah kuzichukua na kuzifanyia kazi. Nadhani tumemfuatilia vizuri katika ujumbe wake ambao amekuja nao kwa kupitia kitabu wa Sunna. Kwa hiyo sote ni lazima au muhimu kuyafanyia kazi haya, kwa sababu tukiondoka katika maisha haya kuna maisha mengine. Kaielezea pepo kwa upana, sote tumeshuhudia au tumesikia kwa kile ambacho kakizungumzia katika miongoni mwa mazuri yaliyomo ndani ya pepo.
Lakini kauzungumzia na moto vile vile, sote tumesikia namna gani alipozungumzia mabaya yaliyomo ndani ya moto. Kwa hiyo cha msingi kila mmoja, ndugu zangu katika imani, akimbilie lililokuwa la kheri, kama Mola wetu Tabaraka wa Taala anavyotuambia, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni kutafuta msamaha kutoka kwa Mola wenu. Kuna makosa mingi ambayo mmeyafanya, kwa hiyo msamaha tafuteni kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin arduha, lakini vile vile mkimbilie kwa kuitafuta pepo ambayo pepo hii upana wake samawati wal ardh, ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharra, ambao wana sifa za kutoa wakati wakiwa wanacho na wakiwa hawana, yani hali imewanyokea kidogo kimaisha au hali imepungua kidogo. Maana sheria ya Uislamu ilivyo si kwamba labda mpaka uwe milionea au uwe umepata mapesa ambayo hata kutumia huwezi ndio utoe. Ukiwa na kingi unatakiwa utoe, na ukiwa na kidogo pia unatakiwa utoe. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq, maskini atoe kwa umaskini wake na tajiri naye atoe kwa utajiri wake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Allah hakalifishi mtu kutoa isipokuwa kile alichompa, na Allah atafanya wepesi baada ya ugumu uliopo. Kwa hiyo cha msingi kwamba kuna pepo imeelezewa hapa na shekhe wetu, imeandaliwa, na haya aliyoyazungumza ni machache, lakini kuna mengi mno ambayo ukitembea kwenye suna za Mtume, ukitembea katika Qur'ani unayakuta. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe na mimi sote kwa pamoja tuikimbilie pepo ili kutafuta radha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaingie ndani ya hiyo pepo inshallah. Nadhani tumesikia kwa ufupi. Lakini ndugu zangu, kwamba tuzingatie kwamba sasa hivi hii dini yetu ina uadui uliokuwa mkubwa sana, tena uadui ambao wanatumiwa hata wale Waislamu wenzetu kwa ajili ya kuhujumu huu Uislamu. Sasa tusije tukafikiria kwamba kuna malaika ambao Allah atawateremsha kutoka mbinguni ili kuja kupambana na huu kafiri. Hakuna, isipokuwa sisi ndio ambao tutakaotetea huu Uislamu. Watu wanatengeneza mazingira kuubomoa Uislamu katika masuala ya taaluma, watu wametengeneza mazingira kwa kuubomoa Uislamu katika mavazi, watu wametengeneza mazingira kuubomoa Uislamu katika masala ya kiajira, wametengeneza mazingira watu kuubomoa Uislamu katika masala ya sherehe. Kwa hiyo haya yote ndani ya visiwa vyetu yamefika. Tukiangalia kwenye mavazi, yatizameni mavazi, unaweza ukashangaa kabisa kweli jamii ya Wazanzibari huko inakotoka na sasa ilipo ni sawa, na hasa ukitembea hicho kisiwa kinachoitwa cha Unguja. Cha Unguja ndio kimesoza kabisa, wameshakimaliza kile. Kila kona unapopita basi utakuta kuna maovu kila kona utakapopita. Sasa hivi kuna uadui mwingine ambao umeingia ni kujenga vile viduka ambavyo wanasema wanatoa mikopo, mikopo ambayo ina riba hafifu hafifu. Zote zile ni njama za kuubomoa Uislamu, zote zile ni uadui kwa ajili ya kuubomoa Uislamu. Sasa lazima tuchukue tahadhari, si kwamba hawa jamaa wakileta kila jambo sisi tulione kwamba hilo jambo lina maendeleo na maslahi na sisi, sio hivyo. Sasa pamoja na ziki tulizokuwa nazo, ndugu zangu, na saa ni kwamba haya mambo yakifika hapa, angalieni sana jamani. Bora chukua jembe lako, kalime visiki vya muhogo, Allah inshallah atakupa muhogo takula, kuliko kusema kwamba unakwenda kuchukua mkopo ambao una riba, riba ndogo. Kwa mujibu wa kauli ya Mtume wetu Muhammad, anasema ni sawa sawa na mtu kulala na mama yake mzazi. Subhanallah, yani yale madhambi yake ni kama umemwingilia mama yako mzazi. Sasa wewe unaenda kuchukua mkopo wa riba kwa matumaini eti kwamba unajitengenezea maisha, kumbe huku tayari kwanza unauvunja Uislamu, lakini vile vile umetengeneza mazingira mabaya. Tuchukue tahadhari. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, imeingia mambo sasa hivi utakuta wafadhili matajiri kuanzia kwenye makampuni na maeneo mbalimbali. Sasa hivi imekuwa sasa hivi kutoa ajira kwa vijana wa Kizanzibari. Naposema vijana wa Kizanzibari, ninapotaja vijana wa Kizanzibari ni maana ni Unguja na Pemba. Sasa hivi imekuwa makampuni wanaowekezesha wa ndani na wa nje na watu wengine wa kawaida ambao wanaajiri ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kule Unguja ndio imezidi zaidi sasa hivi. Ajira wanatoa kwa watu wageni ambao sio Wazanzibari halisi. Imekuwa sasa hivi Wazanzibari wenyewe hapa, ikiingia kampuni ya kutengeneza barabara, basi utawakuta wale wanaotengeneza wanaosimama wale wakakamata mapauro wakakamata sijui madegani, si Wazanzibari wenyewe, ni watu wageni. Ukija kwenye majenzi huko Unguja sasa hivi mahoteli yote wageni. Ukija mpaka wale mama ntilie kule Unguja, wale mama ntilie sasa hawapo tena mama ntilie.
Yaani kila sekta unayokwenda Wazanzibari hatuna ajira. Matajiri mwogopeni sana Allah kwa kisingizio kwamba Wazanzibari wavivu. Aliyekwambieni kwamba Wazanzibari wavivu hatupendi kazi nani? Hem, niambieni ni nani hasa asiyependa kazi hapa? Hakuna hata mmoja aliyekuwa hapendi kazi. Ni mambo tu ambayo yametengenezwa kwa lengo kuondosha uchumi, na matokeo yake ndo haya yanayoingia sasa hivi. Vijana hawana ajira, ukabaji umekuwa mwingi, upigaji wa roba umekuwa mwingi, mauaji na mambo ya zinaa yamekuwa mengi kwa sababu ajira hamna. Sasa haya jamani, tumwogopeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Allah kwa kuzingatia kwamba tutaondoka hapa na tutarejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushirikiane Waislamu ili kwa ajili ya kuinusuru dini yetu. Tufahamu kwamba Mola wetu Tabaraka wa Taala ametuletea tunu ambayo katika dunia naweza kusema kwamba baada kule Saudi Arabia alipoteremsha Allah au alipoteremsha kitabu cha Qur'an, nadhani watu wakasafiri kabla ya kitabu Qur'an, walisafiri watu watukufu tu wakaja ndani ya visiwa vya Zanzibar, maana Unguja na Pemba. Kwa hiyo hata ukitembea katika kumbukumbu au mambo ya makumbusho katika visiwa vyetu utakuta kuna athari za Uislamu. Ukienda huko Misalia, athari ya Uislamu. Usione sasa hivi wamewekezeshewa watu wengine. Aya, ukienda masuala ya Mkumbuu kuna athari ya Uislamu. Ukienda Mkamandume athari ya Uislamu. Na ukienda maeneo mengine yote unayojua ni athari ya Uislamu. Tujue kwamba Mola wetu ametupendekezea hili jambo, na ndio ukakuta kwamba tunapata sifa duniani au tulipata sifa duniani Wazanzibari kwa sababu ya huu Uislamu, si kwa sababu ya mikarafuu wala si kwa sababu kwamba eti sisi tuna mchanganyo baina ya Waarabu. Sio hivyo, ni kwa sababu ya Uislamu. Kwa hiyo ukakuta kwamba tunapoingia watu wanatuheshimu. Nimetembea nchi nyingi katika dunia hii, alhamdulillah, kwamba kila tunapopita mikoa mbalimbali tunakuta kwamba namna tunavyosifiwa Waislamu wa Zanzibar tunapotoka Zanzibar. Lakini kuna mambo mengi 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 kabisa yanatokea. Kuna kijana mmoja maeneo ya kaskazini tuliokutana, katika kuzungumza hivi akaniambia, ustadhi, kweli hayo unayazungumza kwamba sisi tulipata heshima ndani ya dunia, hata wageni wakawa wanatuheshimu kwa sababu ya huu Uislamu wetu, ni kweli? Anasema kuna hoteli moja ambayo katika hoteli za mwanzo hapa Pemba zilijengwa. Sasa zile hoteli wakati tunafanya kazi mle, anasema bwana yule bosi yule ambaye ametuajiri, wallahi alikuwa hamuamini mtu yoyote aliyekuwa si mkazi wa Pemba. Mtu mwingine yoyote alikuwa hamuamini, lakini Mpemba alikuwa anamwamini kwenye ofisi yake kumruhusu na mambo mengine kama hayo. Hii yote ni kwa sababu ya Uislamu. Sasa tukisema kwamba haya matamanio ya watu au tukisema tamaduni za watu ndio zenye maendeleo, tukazichukua tukazileta hapa, hii pepo iliyozungumzwa na Allah Tabaraka wa Taala katu hatutoipata. Kwa hiyo tusimame vijana, maana mara nyingi watu wanawatumia vijana. Vijana, haya yote yanayoletwa, basi mjue kwamba mmetakiwa nyie kwamba mkerana na Mola wetu Tabaraka wa Taala. Ndio mkakuta sasa hivi Diamond amechukua kikombe kwa vijana, Harmonize kachukua kikombe kwa vijana, huyo Zuchu kachukua kikombe kwa vijana. Hawa wote wanaua Uislamu. Kwa hiyo nasaha ni kwamba ndugu zangu katika imani, tusimameni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuutetea Uislamu. Na haya yote yanayokuja humu kwetu sisi, hii sisi tusiige bwana, wao ndio wanatakiwa watuige sisi. Hao wote unasikia mpaka leo hawaitwi wavivu kwenye kazi, wote wamesoma kwetu sisi. Sisi ndio tuliwafundisha watu ustaarabu katika Tanzania hii. Ukataka usitake ndio hivi. Sisi ndio tuliwafundisha watu ustaarabu na sisi ndio tuliwafundisha watu namna ya kutafuta pesa. Asikwambie mtu. Kwa hiyo tusiathirike na mambo ya watu. Tubaki katika kitabu chetu kwa pale ambapo tuna uwezo nao tufanyie kazi, tulipokuwa hatuna uwezo nao tuache wababe, maana kuna wababe ambao wanapingana na Allah Tabaraka wa Taala. Wao wanasema hawataki hukumu Allah. Kwa hiyo tuachie wababe wafanye wanachotaka, iko siku ambayo na wao watakuja kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuhakikishe kwamba ndani ya mitaa yetu, katika majumba yetu tunasimamisha Uislamu. Tuko tayari jamani? Tuko tayari? Inshallah tumuombe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri na atuondoshe kila la shari. Lakini kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, tunaye Sheikh Mselem bin Ali ambaye tumefanya safari kwa muda mrefu ndani ya kisiwa hichi cha Pemba, na kila tunapokwenda watu hawataki aondoke, lakini kutokana na ratiba alizokuwa nazo haiwezekani kukaa hapa. Huko bara kila wakati unapiga simu, Unguja hapo kila wakati unapiga simu. Hapa Pemba ndio watu hawataki aondoke. Lakini sasa kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo lazima tuweke siku za kuweza kuondoka. Sasa bado tunaendelea na safari kwa ajili ya kupita misikitini, ustadhi au shekhe kufikisha kile alichojaliwa na Allah Subhanahu wa